Ya kuchagua wateja wa biashara ya mgahawa ni mwendelezo wa video za ujasiriamali zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Unapotaka kuanzisha biashara ya mgahawa, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo. Moja kati ya hizo changamoto ni jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya mgahawa. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara ya mgahawa huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo, uamuzi wowote utakaofanya ni muhimu kwanza kumfikiria mteja. Video hii inaeleza jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya mgahawa kutokana na makundi mbalimbali ya wateja wa migahawa. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuchagua wateja wa biashara ya mgahawa. Kabla hujafanya uchaguzi wa wateja wa biashara ya mgahawa, ni vizuri kwanza utafakari aina ya wateja wa biashara ya mgahawa. Kuna aina kuu nne za wateja wa biashara ya mgahawa ambao ni kama ifuatavyo. Moja, wateja wa migahawa ya hadhi ya kawaida. Mbili, wateja wa migahawa wa hadhi ya kati. Tatu, wateja wa migahawa wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Na nne, wateja wa migahawa ya aina fulani ya chakula. Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza changamoto za wateja wa aina nne za biashara ya mgahawa na kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto. Sasa hebu tuangalie changamoto za wateja wa mgahawa. Baadhi ya changamoto zinazowakabili wateja ni kama zifuatavyo. Moja, kukosekana kwa mgahawa kwenye eneo linalohusika. Mbili, upungufu wa migahawa kwenye eneo linalohusika. Tatu, huduma zisizoridhisha za wateja wa migahawa. Na nne, bei za vyakula na vinywaji vya migahawa viko juu sana. Sasa hebu tuangalie uchaguzi wa wateja wa biashara ya mgahawa. Uchaguzi wa wateja wa mgahawa hutegemea changamoto inayojitokeza eneo fulani na uwezo wako kutoa huduma inayokidhi matakwa ya wateja. Sasa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Moja, wateja wa migahawa ya hadhi ya kawaida. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa migahawa ya hadhi ya kawaida. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa migahawa ya hadhi ya kawaida katika eneo linalohusika. Vile vile, sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya hadhi ya kawaida, lakini huduma za hiyo migahawa hairidhishi. Na mwisho, sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya hadhi ya kawaida, lakini bei za vyakula na vinywaji ziko juu sana. Mbili, ni wateja wa migahawa ya hadhi ya kati. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa migahawa ya hadhi ya kati. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa migahawa ya hadhi ya kati katika eneo linalohusika. Vile vile, sababu nyingine inakuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya hadhi ya kati, lakini huduma za hiyo migahawa haziridhishi wateja. Na mwisho, sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya hadhi ya kati, lakini bei za vyakula na vinywaji ziko juu sana. Tatu, ni wateja wa migahawa ya watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa migahawa ya wateja ya wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Sababu nyingine ni kuwa kuna upungufu wa hiyo migahawa ya wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Na vile vile sababu nyingine ni kuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini huduma za hiyo migahawa haziridhishi wateja. Na mwisho ni kuwa eneo linalohusika ipo migahawa ya wateja wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini bei za vyakula na vinywaji ziko juu mno. Nne, ni wateja wa migahawa ya huduma maalum.
Utachagua kundi hili la wateja kama eneo linalohusika halina kabisa migahawa ya huduma maalum kama vile aina fulani ya chakula au aina fulani ya wateja. Sababu nyingine ni kuwa upungufu wa migahawa hiyo ya huduma maalum. Na vile vile inawezekana kuwa kuna eneo linalohusika ipo migahawa ya huduma maalum, lakini huduma za hiyo migahawa haziridhishi. Na mwisho kabisa ni kwa eneo linalohusika ipo migahawa ya huduma maalum, lakini bei za vyakula na vinywaji ziko juu sana. Tumefika mwisho wa mada yetu ya kuchagua wateja wa biashara ya mgahawa. Kama wewe umeanzisha biashara ya mgahawa, tungependa kufahamu jinsi ulivyochagua aina ya wateja wa mgahawa wako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel. Asante na karibu tena.